Kweli dua imesomwa, ingawa baadhi ya watu huwa wanatafsiri wanasema kuna ushirikina pale umefanyika. Hapana, wala katika ile dua pale hakuna ushirikina kabisa, ni dua ya kawaida kabisa ambaye mtu ameiomba, isipokuwa ni dua mbaya kumwombea mtu mwema, basi ndio kitu ambacho kilichofanyika, kwa sababu haiwezi kuwa Qur'ani tumesikia pale zinasomwa tabbat yada 1000, 2000, inasomwa alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil 2000. Sasa haiwezi kuwa ushirikina eti kwa sababu zimesomwa kwa idadi hiyo. Hii ni Qur'an. Kwa mazingira hayo, hii ni dua ya kawaida, bali ni dua ya gharqa, ameombewa mtu ambaye asiyestahiki. Kuna watu wanastahiki kuombewa dua mbaya, lakini si SHEIKH NJUKI.
Naam, karibu na mahari gani mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, na kufuatia kwa kifo cha moja kati ya mashehe wakubwa kabisa kule visiwani Zanzibar, Sheikh Rashid Njuki, Moja kati ya mashehe ambao wamefariki siku mbili zilizopita.
Njuki.
Taarifa zimekuwa ni mengi, maneno yamekuwa ni mengi, nadhani zimekuwa ni nyingi, lakini kubwa zaidi kumeonekana na dua ambayo inasemekana kama huenda ikawa ndio chanzo cha kifo chao. Nyundo TV tukasema wacha tumtafute shehe wetu, mwalimu wetu, shehe wetu Diwani atuambie kwa hiki ambacho kimetokea kifo hiki, je, kuna uhusiano wote na ile dua ama atuambie uhalali ama ubatili wa lile dua. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa hakika wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu mpaka sasa tupo naye shehe wetu Sheikh Rashid Njuki, na inasemekana kwamba kuna dua ambayo ilisomwa kabla ya kifo chake. Tuambie kwa hiki ambacho unadhani huenda ikawa dua ndio kilichopelekea kifo chake.
Hata mimi pia nimesikia hiyo na nimeona baadhi ya klipu, na hasa yeye mwenyewe kabla ya kifo chake amesema kabisa ya kwamba kuna baadhi ya taasisi walikusanyika na wakamfanyia dua kwa maana ili aweze kupata ajali mbaya mbaya kabisa. Na baada ya kuyasema hayo, kweli masiku machache yaliyopita akawa kweli amepata ajali na amefariki yeye pamoja na mke wake. Kwa mujibu huo, bila shaka sisi kama wanadamu lazima tubaini kabisa ni kweli kabisa huenda ikawa hii dua ndiyo chanzo cha kifo chake. Kwa sababu ukitazama ile nia namna ilivyokuwa ikiwekwa pale katika dua, ndio vile vile namna ambavyo amekwenda kutokewa na yale matokeo SHEIKH NJUKI. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwanza ni jambo linakera, lakini linahuzunisha sana. Muislamu kumfanyia dua mbaya, dua ya gharqa, dua ya maangamizi Muislamu mwenzake, hatua hii kwa kweli inaumiza. Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema Muhammadu Rasulullahi walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari ruhamau bainahum. Anasema huyu bwana Mtume Muhammad, yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye bwana Mtume Muhammad, ashiddau ala al-kuffari, hawa ni wakali mno juu ya makafiri. Lakini sifa ya hawa watu wakoje? Ruhamau bainahum, utaona ni watu ambao wanahurumiana baina yao, wanahurumiana, wana hurma baina yao. Sasa vipi leo Muislamu tena shekhe anakaa chini kumsomea dua mbaya ya maangamizi shekhe mwenzake? Hii inashangaza sana, inashangaza sana na inaleta maswali mengi mno na inahuzunisha kupita kiasi. Kweli dua imesomwa, ingawa baadhi ya watu huwa wanatafsiri wanasema kuna ushirikina pale umefanyika. Hapana, wala katika ile dua pale hakuna ushirikina kabisa, ni dua ya kawaida kabisa ambaye mtu ameiomba, isipokuwa ni dua mbaya kumwombea mtu mwema, basi ndio kitu ambacho kilichofanyika, kwa sababu haiwezi kuwa Qur'ani tumesikia pale zinasomwa tabbat yada 1000, 2000, inasomwa alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil 2000. Sasa haiwezi kuwa ushirikina eti kwa sababu zimesomwa kwa idadi hiyo. Hii ni Qur'an. Kwa mazingira hayo, hii ni dua ya kawaida, bali ni dua ya gharqa, ameombewa mtu ambaye asiyestahiki. Kuna watu wanastahiki kuombewa dua mbaya, Lakini si Sheikh Njuki. Sababu Sheikh Njuki ni mwanaharakati, ni mtu ambaye alikuwa katika mistari iliyo sahihi, na ukitazama vizuri utabaini kabisa hii ilikuwa ni vita ya kibiashara tu. Yani maana yake Sheikh Njuki yeye katika kampuni yake ya kusafirisha mahujaji inaonekana ilikuwa kampuni nzuri na watu walikuwa wanaipenda na watu walikuwa wanasafiri naye sana. Kwa baadhi ya taasisi zikaona kwa nini iwe kwake, wakaingia na hasad. Unajua hasad ni hatari sana. Hasad ndio kitu kibaya zaidi kuliko hata uchawi. Sasa kishaingia hasad, basi unaweza ukafanya lolote, na siku zote hasidi huwa haoni haki. Yani hata akiona jambo zuri yeye hulibadili lile zuri, yani jicho lake linaona baya tu. Ndio tatizo la hasad namna ilivyo. Kwa hiyo hii ni hatari sana ndugu yangu al-akhi Sheikh Nyundo, inahuzunisha, inasikitisha na haipendezi na wala si katika kitu sahihi kabisa hichi kilichofanyika.
Wapo ambao wanasema kwamba ile ni swala badili, ni sahihi?
Hapana, ile sio Ahlul Badri, kwa sababu Ahlul Badri sio ile kabisa. Ile ni Qur'ani tu, watu wamesoma suwar min al-Qur'an, sura za Qur'ani, lakini wamezifanya kuna kitu kinachoitwa taazim au zajir. Zajir ndo yale maneno ambayo unasikia pale wanasema fulani bin fulani tunamwombea kwa maana dua hii apate ajali mbaya mbaya. Hiyo ndio inaitwa taazimu hizo. Kwa hiyo alafu kisha baadaye zikaja suwaru min sura, yani suratun min suwari alquran, sura katika sura zile za Qur'ani. Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa tunasema ni dua ya kawaida kabisa, hakuna ushirikina pale, bali ni Qur'an ndio iliyotumika. Lakini kadhalika imeombwa dua mbaya kwa mtu mwema, haikuwa sawa, haifai kabisa, na bila shaka mimi sioni kama amefanya vizuri huyu aliyofanya hilo. Wapo wanaofaa kufanyiwa hivyo, lakini sio Sheikh Njuki. Sasa tukisema hivi, kuna mtu anaweza akajiuliza ni nani anafaa kufanyiwa hivyo? Ndio, kuna baadhi ya watu ambao wao wakiwa mtaani ni kero, hapiti mtu ila wamemkaba, wamemuibia, wamemdhulumu, wamemtapeli, wamemfanyia kila aina ya mabaya. Hakuna mtu ambaye hata mmoja mtaani ukimuuliza kuhusiana na mtu fulani atakupa sifa zake nzuri, atakupa sifa mbaya mbaya tu, yule fulani ni mtu hatari sana. Sasa mtu wa namna hii ikipaswa, anatakiwa aombewe tu,
Wewe afe,
ikiwa kufa au kitu kingine ikitokea hivyo inawezekana.
na maana Uislamu umeruhusu hili.
Ndio, kwa sababu wapo baadhi ya manabii waliwahi kuomba dua na jamii zao zikaangamizwa kutokana na mabaya ambao walikuwa wakiyafanya. Kwa mfano Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam aliomba dua baada ya kuwa anawalingania watu wake wakawa hawataki kumuelewa. Alifanya nini? Akasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Akasema, Rabbi, Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kwa hurma na utukufu wako usimwache yoyote katika ardhi hii, kwa sababu lau kama utawaacha hawa, kwanza watapoteza waja wako na wala hawatazaa isipokuwa kile kizazi watakachokipata nacho kizazi hichi kitafata njia za wazazi wao, watakuwa wapotevu, wafanyaji maovu, wafanyaji magharka za kila namna. Kwa hali hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fafatahna, tukafungua maji kutoka mbinguni na maji mengine kutoka ardhini. Faltaqa almaani ala al-amri qad qudir, yakakutana maji ya aina mbili, maji chemchemu inatoka chini ardhini na kuna maji yanatoka mbinguni. Kwa hiyo watu wengi sana walikufa isipokuwa wale ambao aliwataka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikithibiti na ikastahiki mtu kufanyiwa atafanyiwa, lakini sio kwa Sheikh Njuki.
Komenti zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki kifo na kuhusiana na vile ambavyo dua imesomwa. Watu wanasema kwamba Waislamu kama wamekuwa wakatili, Waislamu wanamwombea Waislamu wenzao dua baya. Nataka tuiweke sawa hivi. Ni kweli dini imeturuhusu inapokuwa imetokea mambo kama haya tukae chini tusome visomo kama hivi?
Dini haijaruhusu Muislamu au muumini kumsomea dua mbaya au kumwombea mabaya muumini mwenzake, haijaruhusu kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema utawaona waumini namna jinsi walivyo, kalbunyanil marsus, kama vile unavyoona jengo. Kwa maana ukuta huu umeshikamana na ukuta mwingine, vikishikamana kwa pamoja, kila ukuta ikiwa ni nguzo ya ukuta mwenzake. Basi na muumini siku zote anakuwa hivyo.
Muumini hawi ni mtu ambaye anayedhuru watu, anayeumiza watu, hawi hivyo muumini katika hali. Hata kama una uwezo wa kufanya hayo, hebu jiziwie. Hao ndo wanaitwa alkadhimina alghaidha, ni wale ambao wanaomeza hasira. Kwa maana unaweza ukakasirika, lakini ukajiziwia usifanye matendo ya ajabu ajabu. Ndio muumini anakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa dini haikustahiki kwa hawa waliofanya kuyafanya hayo walioyafanya, haikustahiki kabisa. Na wamefanya makosa na ni wajibu warudie kwa Mwenyezi Mungu, wamuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu alichokifanya ni kitu hatari sana. Na hawakutafakari mwisho. Hili ndio tatizo kubwa. Anasema Bwana Mtume Muhammadin, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khaira famdi wa in kana sharra fantahi. Mtume anasema unapotaka kufanya jambo tafakari kwanza mwisho, sio mwanzo. Mwanzo ni rahisi tu kuanza kufanya, lakini mwisho wa hili jambo kunaleta nini? Tafakkar, tadabbar aqiba, fikiria mwisho. In kana khaira, ikiwa jambo hili ambalo wewe unalifanya ni la khairi, famdi, lipitishe ulifanye. Wa in kana sharra fantahi, lakini kama litakuwa jambo hilo mwisho wake unaona kuna shari, achana nalo, litakuletea tatizo tu jambo hilo. Sasa leo unaona hawa mabwana waliofanya dua hawakutafakari mwisho wa hili tukio itakuwa nini. Yamekuja kutokea mambo ya fedheha kabisa, mambo ya aibu kabisa katika dini tukufu ya Kiislamu. Ni fedheha, ni aibu katika dini tukufu ya Kiislamu. Ana wajibu watu kuuliza, hivi Waislamu wamefikia hapa? Wana wajibu, ni kweli, lazima waulize hivyo, kwa sababu kanuni, ukiona mtu mpaka anauliza hivyo, maana yake anakujua wewe jinsi ulivyo, si wa tabia hizo, ndio maana yake. Hivi imefikia kuwa hivi, maana yake Waislamu ni watu wenye huruma, ni watu wenye mapenzi, ni watu ambao bila shaka wanajua namna gani ya kuishi na jamii. Leo wanafikia kuombeana mabaya mpaka kuuana. Sasa hapa ndo lazima mtu ashangae, aingie na kitu kinachoitwa ataajub, mshangao lazima upatikane. Sasa leo tena cha ajabu, sio Waislamu tu, ni mashehe kwa mashehe, yani shekhe anamuombea mabaya shekhe mwenzake. Hii ndo hatari zaidi.
Kwenye hili kama kuna mtu anasema Uislamu ni dini ya kishirikina, tunamwambiaje?
Uislamu hauwezi kuwa ni dini ya kishirikina. Kwanza katika hili ushirikina hakuna, hakuna kabisa. Hiyo ni dua ya kawaida, jambo la kwanza lifahamike hivyo. Lakini jambo la pili ni kwamba katika swala zima la dini kuna vitu viwili watu wanachanganya. Unajua kuna Muislamu na kuna Uislamu, ni vitu viwili tofauti. Uislamu una miongozo yake na Muislamu anaweza kuwa mwanadamu kama alivyo mwanadamu mwingine. Muislamu anaweza kufanya makosa, lakini Uislamu ndio umemwelekeza yeye afanye hayo? Hapana, bali utafahamu kwamba ni Muislamu aliyefanya makosa na sio Uislamu ndio uliomtuma yeye kuyafanya hayo anayoyafanya. Kwa hiyo hapa lazima watu waelewe, hata ikitokea kafanya huyo mtu mambo ambayo yaliyo kinyume na Uislamu, kafanya Muislamu na sio Uislamu ndio umefanya hayo. Hapo lazima watu wafahamu. Kwa hiyo ukisema kwamba Uislamu ndio unafundisha ushirikina, sio kweli. Hakuna hata somo moja Uislamu unafundisha ushirikina, bali Uislamu unakataa na kukataza na kukemea kabisa ushirikina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan, ama misikiti yote ni mali yake Allah akaabudiwe yeye, na wala mtu asimwabudie mwingine yoyote akamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote. Kwa hiyo ushirikina Uislamu unakataza kabisa na unapiga vita na kukemea vikali kabisa. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya ushirikina na yeye ni Muislamu, basi bila shaka huyo ni yeye ndo anayefanya ushirikina na sio Uislamu ndio uliomtuma yeye kufanya ushirikina. Sivyo jinsi ilivyo katika hali hizo.
Sawa, tumalizie sasa kama kiongozi wa dini kwenye hili ambalo limeshatokea sasa, kauli yako ni ipi? Lakini lingine tuambie wale ambao walikuwa wanauliza kila siku wapi ambapo wanaweza kumpata Sheikh Diwani, na kubwa zaidi wakifika ofisini kwako watapata huduma gani hasa?
Sawa. Jambo la msingi ambalo mimi naweza kuwaeleza ndugu zangu, kwanza kabisa ni waambie wale waliofanya haya matukio, wastaghfir ila Allah, wamuombe msamaha Mwenyezi Mungu, wakae pembeni wao wenyewe tu, waseme na Mwenyezi Mungu, wamuombe msamaha, ya Rabbi, tunakuomba tusamehe katika makosa. Sisi wanadamu tunakosea, sisi wanadamu tunateleza.
Unajua kuna watu wengine ambao mtu anaweza kuwa na hasira, anaweza kudhibiti hasira zake, na kuna mwingine ana hasira hawezi kudhibiti kabisa hasira zake, anaweza kufanya matukio ya ajabu ajabu, alafu baadaye ndio anaanza kujutia. Sasa kwa mimi niwaambie tu, sasa hivi washakaa, washapata muda wa kukaa na kutafakari, na ninaamini mpaka sasa hivi itakuwa akili zao zimerejea salama na wanaona kabisa walichokifanya hakikuwa sawa. Kwa hiyo wakae pembeni, waseme na Mwenyezi Mungu katika faragha. Siku zinazoingia basi usiku wa manane wakae huko waseme na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, basi Mwenyezi Mungu ni msamehevu, kwa sababu hakuna siku ngumu kama hiyo siku ya Kiyama, shekhe. Ile siku ya Kiyama pindi ambapo dhalimu yani madhulumu aliyodhulumiwa atapomshikilia yule ambaye alomdhulumu, hapo ndio pagumu mno, pagumu sana hapo mahala. Kwa hiyo inshallah mimi niwaambie tu wafanye msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo jingine la mwisho ile ambalo umenieleza ni kwamba mimi niwaambie tu ndugu zangu kwamba sisi tunapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini, na tunashtagil na mambo mengi sana, maradhi ya aina mbalimbali ikiwemo amradhi al-alat wal fadha, maradhi ya kibaiolojia na hata maradhi haya ya kisihri yanatokana na uchawi, kishetani na mfano wa hayo, na dua za aina mbalimbali. Na tunapatikana hapa kila siku asubuhi mpaka saa, yani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, isipokuwa siku ya Ijumaa tu ndo ambayo tunakuwa hatupatikani, ila siku zingine zote tuko hapa. Kwa namba zetu ndo hizo zinazoonekana.